Ya, shalom shalom. Bwana Yesu atukuzwe, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wengi huwa wanaota ndoto wako shule. Watu wengi huwa wanaota ndoto wako shule. Unapokuwa unaota ndoto upo shuleni na unaona upo shule ya awali na unaona upo shule ya msingi ambayo ulisomaga, au unaona umefeli mtihani unarudia madarasa. Yaani ni kweli ni mtu mzima ulishamalizaga shule muda sana, lakini unaota ndoto upo shule na unarudia mtihani. Unapokuwa unaota ndoto unarudia mtihani au unaota unarudishwa darasa nyuma, ni alama ya kurudishwa nyuma maisha yako. Hiyo ndoto haina maana nyingine tena, ni maana yake ni kwamba maisha yako yanarudi nyuma. Hakuna roho ya mwendelezo wala roho ya maongezeko ambayo itaambatana na wewe. Kuna mtu mmoja alinijia akanifuata akaniambia, kuhani, mimi nimeota ndoto kwamba nimeona nipo kwenye shule ya msingi, na huyo mtu ana familia na ana watoto na ana mke kabisa. Anasema ameota ndoto yupo shule ya msingi, amerudia shule ya msingi, amevaa nguo za kitoto, lakini aliona kama anasoma pamoja na watoto wadogo, yeye akawa ni mtu mzima anasoma, lakini anajishangaa why niko hapa. Na mbele yake anasema alivyokuwa akiendelea mbele akakutana na ng'ombe wengi sana wametanda mbele yake. Ndoto ya namna hiyo huwa ina maana gani? Unapoota ndoto ya namna hiyo au ndoto za aina hiyo, maana yake ni kwamba unarudishwa nyuma na nguvu za mizimu. Unapokuwa unaziona hizo ng'ombe ulimwengu wa roho, ni alama za mizimu. Kuna siku nitakuja na somo linalohusiana na mizimu. Kuna viumbe nitakuja navyo, ukishaviona tu jua kabisa hii ni mizimu ya ukoo imeniinukia na inafuatilia hatima yangu. Kwa hiyo unapoota ndoto unafeli shule, au unaona unarudia mtihani, au unaona unarudia darasa, au unaona unarudia shule za msingi, jua kabisa ni ishara ya kurudishwa nyuma maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Lakini ukihitaji msaada katika hii madhabahu, namba zetu ziko hapo, tufollow WhatsApp, tutakusaidia na kutakia wakati mwema. Asante.